Kwa majina yangu naitwa Mary Njeri, na Mary Njeri mwenye amepotea ndio nimetajwa na kijana yangu. Kwa hivyo ni kama ni mimi nimepotea. Na ni tumetokea watu wa Wanyama hoi, wananchi hoi, tumesema tutokee na tumesema hatutanyamaza. Na hii jabasi ilitoroka na inatokezeaga usiku, ni kitu yenye tumejua, inajifisha mchana, usiku inatokea. Hii jabasi haitaki kusema mtoto kwenye yako, inatokea usiku, inakula samaki na nyama, mchana inalala. Kwa hivyo tumekasirika, watu wa kijiji wamekasirika, watu wote wamekasirika. Na kuna mwingine anaitwa Wanjiku. Wanjiku huko ndani anasema ati yeye atajifanya wasimu. Yeye atajifanya wasimu, atoke aseme. Kesho anasema, mara anasema ati aliua mtoto akamweka gemu, mara anasema nilimpeleka. Anasema ati hatoboi siri. Alisema hatoboi siri. Atoboe leo. Na hii jabasi atasema leo. Aseme mtoto alipeleka wapi? Juu yeye ndiye alibeba mtoto. Ati anasema ati atajifanya wasimu. Ati atajifanya wasimu na atoboi siri. Kama walikula jeli, watuletee mifupa ya jeli.
So my name is Benson Preston Kariuki, and today we came to stand in solidarity with Grace Muthoni ambaye ni mama ya Mary Njeri, mtoto ambaye amepotea zaidi ya wiki 3 zimepita. And now we have appealed to all the relevant authorities, the anti-trafficking and child protection, the DCI, the police officers, and by now hatujapata msaada wowote. Kuna huyu suspect ambaye ni mwanaume ambaye inasemekana anaonekana mchana na ana jioni pia anatoroka. Tunauliza hivi, DCI wanafanya nini? Kazi ya DCI ni gani? Kwa sababu katika Nakuru hii na katika Kenya hii tuko na DCI ambao ndio wanafaa kuchunguza mambo kama haya, lakini sasa DCI wamekaa tu kwa ofisi zao ni kuzunguka na viti. Hakuna kitu ambayo, hakuna step ambayo wamechukua ya kuweza kuchunguza huyo mtu ako wapi ili aweze kuprovide mtoto. Secondly, polisi yetu ya Central Police Station, a credible office ambayo tunaamini, lakini sasa imeanza kutuangusha. Hakuna vile ambavyo mnaweza kuwa mmeshika suspect ambaye ni mama, inasemekana alionekana amebeba mtoto, alafu mmemweka pale ndani, hakuna hatua inachukuliwa, hapelekwi kotini, hapelekwi kotini. Mama huyo hapelekwi kotini, haachiliwi raia aseme mtoto ako wapi. So today we are marching forward to Central Police Station and we are doing a peaceful protest. Lakini tukifika Central Police Station, we are going to demand for justice because leo ni leo. Kama hatupati Mary Njeri. Now this is what we are going to do. This is what we are going to do. Kama hatupati Mary Njeri na kama hatupati justice Central Police Station, we are going to march to the court. Tutamarch kotini, tuandikiwe court order, tuweze kutafuta mtoto kwa njia zetu ambazo tunaweza. Kwa sababu we cannot continue like that. That is why today Na wewe ambaye unatuona kwa mtandao, wewe ni mama. Leo ni Mary Njeri amedhulumiwa na amepotea. Kesho ni wako. Kwa hivyo tunakuomba utoke, ukuje tuandamane so that we stop child kidnapping and trafficking in Nakuru. And that is what we are doing. Tunataka mtoto. Tunataka mtoto. Thank you very much. We want baby Njeri. Tunataka baby Njeri akiwa salama, akiwa mzima. Anasema you hold.